Ishu ya Gigy Money pamoja na mtu mzima Dudu Baya ama Konki Master kama ambavyo anajiita yeye imezidi kwenda mbali zaidi. Gigy amefunguka na amesema live kwamba Konki Master ama Dudu Baya alikuwa anamlazimisha kimapenzi. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, subscribe, then baada ya hapo popote pale ambapo utakuwepo taarifa hizi zitakufikia on time. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kupitia Block 89 ya Wasafi FM ilikuwepo exclusive interview live na mtu mzima Konki Master ama anamzungumzia Dudu Baya siku chache zilizopita, ilikuwa on Friday, lakini jana kupitia exclusive interview hapo hapo kwenye radio interview ya Block 89 ya Wasafi FM alidrop Gigy Money kuweza kuzungumza. Last interview ambayo Dudu Baya ama Konki Master alizungumzia issue ya yeye kumpiga Gigy Money wakati wa show za Wasafi Festival mwaka jana 2018 wakati wakiwa kwenye tour za Wasafi Festival, na chanzo ambacho alichokizungumza Dudu Baya mpaka ikapelekea kumpiga Gigy Money, alisema kwamba alimvunjia heshima mbele ya mtoto wake baada ya kumtukana na kumwambia maneno kwamba Dudu Baya ana mzigo mkubwa. Ndivyo ambavyo ilikuwa, ndo chanzo ambacho Dudu Baya anasema kwamba yeye kilimfanya aweze kumwadhibu Gigy Money, na ndo kitu ambacho anakijutia mpaka leo kwa ajili ya kuweza kumpiga mwanamke. Anasema kwamba anajuta sana kufanya tukio hilo, na Dudu Baya akasema kwamba hawajawahi kukaa chini kuweza kuzungumza na kuweza kuyamaliza hayo. Sasa Gigy Money live jana amejibu na amezungumzia issue nzima kama ambavyo ilikuwa, naye amekuja na majibu yake ya tofauti na kile ambacho Dudu Baya alikizungumza. Gigy Money kupitia exclusive interview amesema kwamba Dudu Baya alimpiga baada ya kumlazimisha kuwa kwenye mahusiano na yeye, kwamba alikuwa akimtaka kimapenzi na Gigy Money alimkataa, na Dudu anasema kwamba ukinikataa nitakuadhibu, kwa maana ya kwamba nitakupiga. Ndivyo ambavyo Gigy Money alizungumza ama amezungumza kupitia Block 89. Kwa hiyo anasema kwamba Dudu Baya alikuwa anamlazimisha kimapenzi ama alikuwa anamtaka kwa lazima, ndo chanzo na sababu kubwa ambayo ilipelekea yeye kumpiga. Lakini pia kingine ameongeza na kusema kwamba alikataa kupiga picha na mtoto wake wa kike ambaye ni mtoto wa Dudu Baya, na hiyo ikawaongezea, na anasema kwamba Dudu Baya anaonekana wazi kabisa alikuwa amelewa. Kwa hiyo isingekuwa bodyguard wa Harmonize ambaye alimsaidia Gigy Money kuweza kumuondoa kwenye janga hilo ambalo alikuwa akiadhibiwa na Konki Master, pengine tungekuwa tunazungumza taarifa nyingine ama angemjeruhi zaidi. Kwa hiyo Gigy Money amefunguka na kuweka wazi kuhusiana na mtu mzima Dudu Baya kumlazimisha ama kumtaka kimapenzi kwa lazima. Na Gigy amesema kwamba hataki kutoa kiki, kwa maana kwamba hataki kumtengenezea mtu attention kwa vitu ambavyo anavizungumza zungumza tu, ila anachokisema yeye ni kwamba hataki na wala hawezi kuwa na yeye. Ndivyo ambavyo Gigy Money amezungumza na ameweka wazi. Kwa hiyo yamesikika maelezo ya Gigy Money, lakini pia maelezo ya Dudu Baya. Kila mtu ametoa maelezo yake ya kwake na ya tofauti. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa. Je, ndo kule kule kwenye tension ama kiki ama skendo za hapa nyumbani nchini Tanzania ambazo kwa masuperstar imekuwa ikitake over ama wamekuwa wakifanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikifanya watu wawe attention kwa ajili ya kuweza kuwafuatilia na kuweza kujua vitu gani ambavyo vinaendelea. Niandikie maoni yako, mimi nitayapitia alafu nitafanyia kazi, lakini pia maoni yako ni muhimu kwa sababu unatuandikia kwa ajili ya kuweza kutuambia ni kitu gani ambacho pengine tuweze kukiboresha ama tukiongeze ili uweze kuenjoy zaidi. Hivi tayari umesha subscribe? Kama jibu ni ndio, basi asante, ila kama bado jiunge na mimi kwa kusubscribe, kwa sababu baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. For now, mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. For more comments pia unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu, click natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA Eva. Comment ziwe nyingi, lakini kumbuka zisivunje utaratibu pamoja na sheria za hapa nyumbani nchini Tanzania. Wakati mwingine tena.